Jambo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, ni kukaribishe tena hii leo katika mfululizo wa vipindi vyetu kuhusu miradi mikubwa inayosimamiwa na Shirika la Reli Tanzania TRC, hasa ile ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 56, na kipande cha kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, ambapo ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 13. Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo, pamoja na mambo mengine, Reli na Matukio itakuonesha uzinduzi wa tukio la treni ya uhandisi iliyofanya majaribio ya kutembea juu ya reli ya kisasa ya SGR kuanzia stesheni ya Soga umbali wa kilomita 53 kutokea jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kwa niaba ya ofisi ya uhusiano kutoka Shirika la Reli Tanzania na mpiga picha Agustino Bulegea, mimi ni Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Kwa sura mpya ya Shirika la Reli Tanzania.
Mtazamaji, hebu sasa tuanze kipindi chetu kwa kuangalia ujenzi huu wa reli kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambacho ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 56, huku kazi mbalimbali zikiendelea ikiwemo kazi ya kukata na kujaza udongo kwenye tuta la reli ambayo imefikia zaidi ya asilimia 70. Pia ujenzi wa madaraja makubwa ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 52, sanjari na ujenzi wa makalvat ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 58. Kazi za ujenzi wa ishara za mawasiliano zimefikia zaidi ya asilimia 14.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa akimkaribisha mgeni rasmi kwenye hafla hii fupi ya uzinduzi wa treni, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, ambapo mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli nchini TRC Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa majaribio haya ya kihandisi ni ya kawaida na yataendelea kadri ujenzi unavyozidi kusonga mbele, ingawa yapo majaribio ya kimkataba ambayo haya yatafanyika mara baada ya ujenzi kukamilika kwa asilimia 100.
Katika majaribio haya ya kihandisi ambayo yataendelea kwa kadri wanavyozidi kusogea, wanaendelea kufanya majaribio, lakini kuna majaribio ya kimkataba ambayo yanafanyika baada ya ujenzi wote kuisha na treni. Mheshimiwa Waziri, unajua kwamba tuko katika hatua za mwisho kabisa. Treni zitakazokuja si hiyo inayoonekana hapo, hiyo ni ya wahandisi, lakini treni zitakazokuja zitakuwa ni treni mpya na treni za kisasa kabisa kabisa. Na tungeomba jambo hili kwa ndugu zetu waandishi wa habari waliweke vizuri kwamba kinachoonekana kile ni treni za wakandarasi ambazo wanatumia katika ujenzi, lakini baada ya kumalizika ujenzi wote kwa mujibu wa mkataba wetu, tunafanya sasa testing and commission kwa kutumia treni ambazo za kisasa.
Mtazamaji, kwa upande wake Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe hakusita kulipongeza Shirika la Reli nchini chini ya mkurugenzi mkuu wake Masanja Kungu Kadogosa kutokana na kusimamia kwa ukaribu miradi hii mikubwa ya kitaifa.
Mkurugenzi mkuu Kungu Kadogosa, huyu bwana ni financial manager, lakini leo tuna hii treni ya uhandisi na wewe sasa umekuwa mhandisi, kwa sababu amesimamia kazi za kihandisi kuliko hata sisi wahandisi. Mimi huwa nampongeza sana, anajitahidi, anachacharika, anakimbia. Mpaka siku moja amenipandisha kwenye kiberenge, nikasema la, mzee akasema mimi nakitumia mpaka usiku. Kwa kweli tukiwa na Watanzania hata asilimia 20 wenye moyo kama huyu mkurugenzi Kadogosa, nchi inapaa.
Waziri Kamwelwe ameongeza kuwa kuanza kwa usafiri wa treni hii inayotumia umeme kutasaidia kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa mizigo mikubwa kwa wakati mmoja na kufika kwa haraka, pamoja na abiria kutumia muda mfupi kufika Morogoro kwa kutumia dakika 90 tu.
Reli hii itakapokamilika, tunategemea kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa mizigo, kupunguza uharibifu wa barabara, kuongeza usalama Kwa wasafiri na mizigo na kupunguza muda wa safari, kwa sababu kwa upande wa treni ya abiria itakuwa inakwenda kilomita 160 kwa saa, na kwa upande wa treni ya mizigo itakwenda kilomita 120 kwa saa.
Mtazamaji, kama utakumbuka, mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu 2019, Tanzania iliandika historia kwa kushuhudia tukio la reli mbili kuungwa kwa umeme na kuwa reli moja. Kitendo hiki huitwa flash butt welding, ambacho hutumia sekunde 120 sawa na dakika 2 tu. Hivyo majaribio haya ya treni ya uhandisi ni sehemu ya mwendelezo wa matukio ya kiuhandisi kwenye ujenzi wa reli hii ya SGR.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, Waziri Kamwelwe hakuishia hapo. Amemtaka mkandarasi kampuni ya Yapma Case kuyalipa makampuni ya wazawa pindi yanapoleta hati ya kuomba malipo mara baada ya kukamilisha sehemu ya kazi zao.
Nilipofika hapa nimeongea na Vice Chairman. Kwanza nimemshukuru kwamba anafanya kazi nzuri. Kazi hii standard yake ni ya kimataifa, wame maintain quality. Lakini hata upande wa management, jamani, malalamiko ni machache sana kwa watumishi, si ndio ukweli? Wamejitahidi sana kutekeleza sera za serikali yetu kwa kuajili makandarasi wazawa. Wamejitahidi, wameajiri wengi, lakini liko tatizo upande wa malipo, kuwalipa wakandarasi wazawa. Na nikuagize ndugu yangu mkurugenzi Kadogosa, hili mliangalie. Hili ndio pekee ambalo linaweza likatuchafua. Na hawa wazawa kazi wanafanya, kwa hiyo lazima walipwe katika muda ule ambao ni mwafaka. Jamani, tiketi yangu nakwenda kupanda treni sasa. Umeiona? Na nyinyi mnapewa.
Naam mtazamaji, ndipo ukafika muda mwafaka uliosubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi kuishuhudia treni hii ya uhandisi ikifanya majaribio, ambapo mgeni rasmi Waziri Kamwelwe akiongozwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kungu Kadogosa wakapanda treni hii kwa ajili ya majaribio.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam mtazamaji, baada ya kushuhudia ufunguzi pale nje, sasa tumeingia ndani ya treni ambapo sasa mtazamaji, tumepanda kwenye treni ile ambayo anaitumia mkandarasi kwa ajili ya kubebea vifaa, lakini pia kukagua mradi huu akitumia treni hii ya ukandarasi ama treni ya uhandisi. Mtazamaji, tumepanda na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, lakini pia hata maafisa kadhaa kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Hebu tuwasikilize wanasemaje kuhusiana na namna ambavyo wanajisikia raha kwenye treni hii ya mhandisi ambayo anaitumia kukagua mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mimi ni Beni Mwanantala. Hebu tuzungumze, kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa James Kandoya, ni mwandishi wa habari wa gazeti la The Guardian.
James Kandoya.
Kandoya, ni mwandishi wa habari wa gazeti la The Guardian.
Hebu tuambie, ndoto yako unahisi kama imetimia hivi kwamba sasa tulianza kwa kujenga hatimaye leo imetimia?
Hakika ndoto inaelekea kutimia. Niko hapa najisikia furaha sana kwa siku ya leo baada ya kuona yale mambo yote ambayo yamefanywa toka hatua ya awali mpaka sasa. Leo tunafanya jaribio la kwanza na treni ya kihandisi kutoka Soga na kwenda kilomita kadhaa mbele.
Kwa kweli leo ni tukio la historia kwangu kushuhudia ili treni kichwa cha majaribio kufika hapa na kusikia kwamba hatua ambayo serikali imefikia na ujenzi umefikia kama 56 ni kitu ambacho nimeona kama ni maendeleo makubwa sana katika Tanzania na East Africa in short, ni kitu cha historia kwa kweli. Nampongeza kweli rais kwa hili, kwa sababu inaonekana kwamba kitu ambacho aliahidi kimeanza kutekelezeka, na ninaamini mpaka itakapofika mwezi wa 12 naamini itaanza kufanya kazi kama alivyosema, kwa sababu hatua inaonyesha kwamba inaenda kama ilivyotakiwa.
Acha kabisa. Enzi zile saizi soda zote na vyakula vyote vingekuwa ishamwagika, tunafanya tu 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 tu, tu basi vinakwenda. Lakini saa hizi ukiniambia nimetoka wapi naenda, yani sisikii chochote, niko raha mustarehe.
Kwanza nimpongeze Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hii kazi kubwa ambayo ameifanya.
Unajua Watanzania huko hawaelewi. Yaani mimi ningependekeza wangekuja baadhi yao wale ambao ni wabishi wabishi, wangekuja kujionea mambo ambayo yanaendelea huko. Hii ni treni safi kabisa, tunaambiwa ni ya kihandisi, lakini kama treni ya kihandisi ni hii, hizo za abiria zitakuwaje?
Watu wengi walidhani hii ni ndoto, lakini sasa ndoto inatimia, na mimi ni shuhuda wa ndoto inavyotimia. Kwa mimi nasema heko sana Rais JPM.
Asante sana mtazamaji, hapana shaka kuna kila sababu ya kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hiki ambacho amekifanya, mtazamaji, kutujengea reli ya kisasa ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hii ni ya awamu ya kwanza na tunaambia ujenzi umefikia asilimia 56. Mtazamaji, unapoona hapa, ingekuwa ni treni ile ya zamani ungekuwa unasikia kelele kan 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 kan, lakini hapa ni kimya kabisa kwa sababu reli hii imeungwa na ule mfumo wanaoita flashback welding. Reli inaunganishwa kwa umeme, ndio maana hayo maungio huyasikii kabisa. Hebu njoo sasa taratibu nikulete katika chumba cha VIP, sehemu ambayo wamekaa akiwemo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, lakini pia na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa. Njoo mtazamaji, karibu.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Ya, ni kushukuru mwandishi wa habari. Treni ya namna hii kwa mara ya kwanza nimeipanda wakati niko Japani miaka hiyo, lakini pia naipanda nikiwa niko Ulaya. Treni ambayo ni tulivu, unaona hata tumeweka maji hapa, tungeweka glasi ya kahawa haiwezi, maji hayawezi kusukasuka. Hata ungechukua tone moja la maji ukaliweka kwenye meza haliwezi kutililika, imetulia, haiyumbi. Kwa hiyo reli hii tena wala haina ile kelele, hapana. Kama unavyoiona tuko safi kabisa, inakwenda. Na sasa hii ni ya kihandisi, na mara nyingi hata gari la mhandisi huwa watu wanasema kwamba hili la mhandisi. Sasa hiyo treni sasa inayonunuliwa maalum kwa ajili ya kubeba abiria, angalia humu kwanza kuna air condition, nawe yatakuwa na air condition moja kwa moja. Ndio maana nasema jamani, treni hii ni nzuri. Swala la kujivunia ni kwamba ni Tanzania yenyewe inafanya.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Mtazamaji, mara baada ya safari hii, treni ya mhandisi ya majaribio ikarejea katika stesheni ya Soga. Kisha Reli na Matukio ikataka kujua, je, waziri anawaambia nini Watanzania kwa kile alichokiona ndani ya treni hii ya wahandisi ikitembea juu ya reli ya SGR.
Leo tumetembea hadi spidi 70 kwa sababu ndio tunaanza taratibu, lakini kwa kweli ni reli ambayo unakwenda na mabewa yamewekwa na AC, hakuna kusukasuka. Wengi walikuwa wanatamani kulala usingizi tu, lakini tukawa tunawaamsha kwamba hapana, hapa tuko kazini. Hii ni treni ya mainjinia. Injinia hutakiwi kulala. Kwa hiyo ndugu zangu, ni washukuru na Watanzania, mmeona kwamba ahadi iliyotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, na hizi ndo tunaelekea kwenye hatua za mwisho. Tukishaleta sasa zile treni nzuri, basi tutaanza kusafiri kati ya Dar es Salaam na Morogoro.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, baada ya kushuhudia zoezi hilo la treni ya majaribio ikipita juu ya reli ya standard gauge, mtazamaji, ambayo kwa kweli wanahabari tumefurahi sana tukiwa ndani ya treni, namna ambavyo treni hii ikitembea bila wasiwasi, watu wameweka maji yametulia, lakini pia utulivu wa hali ya juu, reli ikiwa inapendeza, nguzo za umeme zikiwa zinapendeza. Ama kwa hakika mtazamaji, reli inajengwa na ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 56. Sasa mtazamaji, kipindi chetu kinarejea hapa katika viwanja vya SABASABA ambapo maonesho ya biashara ya kimataifa ya 43 yameendelea katika viwanja hivi vya SABASABA. Mtazamaji, kama ambavyo nafahamu, shirika la Reli Tanzania TRC nalo limeshiriki katika maonesho haya, ambapo mtazamaji, hapa nje tumeweza kuwaonesha wananchi reli ya kisasa ya standard gauge ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro na kutoka Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida.
Wananchi wamekuja hapa, wamepewa maelezo kuhusiana na reli hii ya standard gauge, lakini pia wameingia katika ukumbi wetu huu ambao mtazamaji, kwenye banda letu wakapewa maelezo kuhusiana na ujenzi unavyokwenda na kushuhudia mfano wa treni itakavyokuwa. Lakini mtazamaji, pia mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amekuja naye katika banda letu kwa maana ya kutia baraka. Ameweza pia kushuhudia namna ambavyo vijana wake, kwa maana kwamba maofisa kutoka shirika la reli Tanzania TRC wakitoa maelezo kwa wananchi. Je, ana lipi la kusema kuhusiana na maadhimisho haya ama maonesho haya ya 43 ya kimataifa ya biashara kwenye viwanja hivi vya SABASABA?
Ushiriki wetu hapa una maana kubwa ya kuhabarisha Watanzania kwamba kama shirika la reli tunafanya nini, lakini vile vile Watanzania wajue kwamba shirika la reli liko live. Najua huko nyuma kidogo tulilegalega, kwa hiyo katika majumuisho ambao kuna watu wengi wa Tanzania wanakuja kuangalia, inakuwa ni vizuri na sisi tukashiriki, tukaelezea kile huduma zetu tunazozitoa, lakini na kile tunachofanya kwa niaba ya serikali kama shirika la reli.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC amezungumzia kuhusu hatua ya shirika la reli Tanzania kufunga njia kwa masaa 72 kwa maana ya reli kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Tabora. Reli hii mtazamaji, itafungwa kwa masaa 72 katika wiki ili kutoa nafasi kwa mkandarasi ambaye anarekebisha reli hii mtazamaji, kuanzia Dar es Salaam hadi Isaka. Hivyo safari kwa maana ya ratiba za treni za kwenda bara ama kuja Dar es Salaam zitapungua, lakini pia hata safari za treni za mijini nazo pia zitabadilika. Hebu tumsikilize.
Tunafanya matengenezo au ukarabati wa njia kama kilomita takriban kilomita 970 kwa kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka. Sasa hiyo maana yake nini? Unapokuwa na rehabilitation kubwa au ukarabati mkubwa kama huu, maana yake ni kwamba activity zetu au shughuli zetu za kusafirisha lazima zitapungua. Tulipoanza mwanzo, tulianza kwa kufunga njia kwa siku kama masaa 5 mpaka 8. Lakini sasa tumeshafika kwenye sehemu ambayo sasa hatuna namna, lazima njia yetu tufunge kwa masaa 72. Masaa 72 ni sasa na siku ngapi hizo? Siku 3, si ndivyo? Kwa maana katika siku 7 tutakuwa tunafunga siku 3 ili njia ujenzi wa nini, ukarabati wa njia uendelee bila kubuguziwa. Na hiyo ina maana kubwa kwetu kwa sababu njia inapoisha haraka, maana yake hata matunda ambayo tunatarajia kuyapata baada ya kuwa na njia nzuri yanaanza kuja haraka haraka. Lakini vivyo ni swala la kimkataba kwamba mkandarasi lazima tumpe maeneo ya kufanyia kazi. Kwa kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 13. Lakini wazo hili kuzungumza na wakandarasi tulianza tarehe 1. Kwa hiyo tarehe 7 ambayo ni ya leo, tarehe 13 tunaanza rasmi. Kwa hiyo kuna vitu vitapungua. Kwa mfano tulikuwa na treni zetu 4 za kwenda bara, zitapungua mpaka 3. Tulikuwa na treni yetu ya mjini hapa ilikuwa tunafanya kwa siku 6 katika siku 7. Itapungua mpaka siku 5.
Mtazamaji, hatukuishia hapo. Wakazi wa Moshi na Arusha mwisho wa mwaka huu watakwenda kula sikukuu ya mwaka mpya, lakini pia na Christmas kwa kutumia treni yetu ya Deluxe. Hizi ni habari njema.
Pamoja na kupunguza huduma zetu kwa upande wa kwenda Central Line, kwa maana kwenda bara, hivi karibuni ndani ya majuma haya mawili yanayokuja tunafungua rasmi njia yetu ya kutoka Tanga kwenda Arusha Moshi. Tutaanzia kwanza kuishia Moshi sasa hivi kwa sababu kutoka Arusha inatakiwa matengenezo makubwa kidogo. Kwa hiyo na kwenyewe tutaanza kupeleka mzigo, tutaanza na treni kwanza ya mzigo, kwa sababu ya mzigo ni nzito sana. Tukiweza kuona kwamba treni yetu inahimili, kwa sababu tumeacha karibu miaka 10 hata 15 inaweza kufika sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukarabati ule lazima tujaribishie kwa treni ambazo ni nzito, ambazo ni treni za mzigo. Ikiweza kuhimili ile treni ndio tunaweza kupitisha abiria. Lakini kitu ambacho naweza nikawahakikishia ndugu zangu wakazi wa kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro na Arusha, Christmas inayokuja mwezi wa 12 wataenda na treni yao. Shirika la reli litatoa treni special kupelekwa kwa ajili ya kula Christmas kule. Tunajua wenzetu kidogo wana culture tofauti, kwamba wakati wa Christmas watu wengi sana wanaenda kule. Badala ya kuendesha magari mengi, Tutakuwa na special train ya kupeleka watu kwenda kujivinjari huko, na tutaipanga in such a way kwamba wakati wanaanza kurudi hakutakuwa na buguza, tutaweza kuwarudisha bila kutumia magari yao.
Mtazamaji, katika banda letu la shirika la reli Tanzania kwenye maonesho haya ya 43 ya biashara hapa SABASABA, wananchi nao wamezungumzia kuhusiana na ujenzi wa reli, lakini pia na miradi yote inayosimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC. Bila kusahau wanahabari nao wametoa neno.
Ni fahari kubwa sana kwa maonyesho kama haya SABASABA ambaye yanaleta kama ufufuo mpya kwa Watanzania kwamba sasa kuna vijana ambao wamekuwa na miaka 10 na walikuwa na miaka 10 wakati tuna reli inayofanya kazi, sasa wanaingia katika reli mpya ya standard gauge, na maelezo yanayotolewa hapa yalivyo ya kina na maonyesho yanavyoonyesha jinsi itakavyokuwa, watu wanaona ni maisha mapya, Tanzania mpya ya sayansi na teknolojia, na zaidi unavyoeleza kwamba muda gani itatumia kwenda Morogoro, muda gani itatumia kwenda Dodoma. Watu nakosa usafiri kwenda sehemu fupi kama hii. Ama kwa kweli maonyesho haya yamekuja na mwamko mpya, ni vitu vigeni kabisa ambavyo tumekuwa tunavisikia tofauti na hiyo miaka ya nyuma.
Nawaambia Watanzania kwamba waipende nchi yetu kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili, wakubaliane na tuwe na ushirikiano na rais wetu kutokana na ujenzi wa reli hii inayojengwa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeingia ndani, nimeshuhudia kitu kinachotengenezwa ni kitu cha uhakika. Ni usafiri ambao utaturahisishia kazi, kwa sababu baadaye ya kwenda masaa mengi au kutumia siku kadhaa, tuna uhakika kutumia dakika kutokana na jinsi tulivyoambiwa na jinsi nilivyoiona ile treni yenyewe. Maana nimeona kama mfano, lakini nafikiri huku baadaye ikikamilika, maana naona mwendo unaenda kasi. Ikikamilika naona kama mambo yatakuwa mazuri, watu watafanya shughuli zao. Mtu utakuta unalala Morogoro, unakuja Dar es Salaam muda wa dakika chache tu.
Kwa hiyo sisi kama wanahabari, zile changamoto ambazo tunazibua katika masuala ya usafiri, ili pia ni swala kubwa ambalo tunahitajika pia kulipongeza au kumpongeza Rais Magufuli kwa hicho alichokifanya. Pale tunapoandika changamoto nyingi sana kuhusiana na masuala ya usafiri, basi tuwe kalamu zetu tuziandike kwa wingi kwenye kusifia hili, kwa sababu ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kwanza katika nchi za Afrika, na pia ni kitu ambacho kinaitambulisha na inaonyesha image nzuri sana katika nchi yetu, kwa sababu mtalii ama mtu anayekuja kuwekeza nchini kwetu, kwanza kabisa anakuja kuangalia amani. Nchi yetu ina amani ya kutosha sana, kila kitu kiko shwari. Swala la pili ambalo tutaliangalia ni swala la usafirishaji. Kwa hiyo usafirishaji ukiwa mzuri, wawekezaji watakuwa wengi, biashara zitakuwepo nyingi, uchumi wa nchi unakuwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi naamini kwamba sisi kama waandishi wa habari, mbali na kuandika changamoto, mbali na kuandika mambo ambayo wananchi wanalalamikia, pia tunabidi tuandike yale maendeleo makubwa ambayo yanafanywa na serikali yetu hii ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Unajua kama mwanahabari, kitu ambacho kwanza kimenileta hapa kutembelea hili banda la TRC kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo tunahadithiwa kwenye mikutano na vyombo vya habari na kuja kujionea mwenyewe. Kikweli nilivyoingia hapa ndani, nimejionea namna mradi ulivyo. Nimeona namna ile ramani nzima, kwa sababu tulikuwa tukisikia tu kwamba ni reli ambayo inatumia umeme. Sasa nataka kujua umeme unakuwaje. Sasa kumbe kuna nguzo ambazo zitatembea kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, nguzo za umeme. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuja pia kujifunza na nimeona namna mradi ambavyo upo Tanzania, naiona kuna hatua kubwa ambayo tunakwenda kupiga kutokana na mradi huu.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam mtazamaji, hapana shaka umefurahia kipindi chetu cha leo. Kwanza umeshuhudia ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ambao ujenzi wake mtazamaji umefikia zaidi ya asilimia 56. Lakini pia umepata taarifa mbalimbali katika banda letu hili la shirika la reli Tanzania TRC kuhusiana na kurejeshwa kwa usafiri wa treni kwenda Moshi hadi Tanga na Arusha. Lakini pia mtazamaji, kwamba tunategemea kuwa na mapinduzi makubwa katika sekta ya reli. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegia, yuko tu hapo nyuma ya kamera, na ofisi ya uhusiano wa shirika la reli Tanzania TRC, timu yote hii kwa pamoja tunasema TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Awamu ya 5, Magufuli oye!